Tunafikiria namna gani ya kumwenzi ndugu yetu Ruge, kwa sababu kwanza mimi ni jirani yangu, tunakaa eneo moja. Nilikuwa nafikiria sana kutafuta barabara moja pale, hasa ile inaenda kwake, angalau kwa heshima yake itwe barabara ya Ruge Masaki. Kuna barabara moja pale eneo la bandari, barabara ambayo inaenda nyumbani kwake. Kwa heshima yake basi nadhani tutaweka tu utaratibu wa kuweka kibao pale na kuipitisha kwa mfumo mzima wa taratibu za serikali, tumpe basi angalau barabara. Watu wakipita pale wanakumbuka kwamba Ruge ndio alikuwa maeneo haya. Kwa hiyo naangalia kila namna ya kuifanya, nasubiri kwanza nishauriane pia na familia, lakini lazima kuna kitu kimoja tutakipa tu jina la Ruge, kwa sababu ni mtu ambaye kafanya mengi sana, hasa kwa Kinondoni na kwa nchi nzima. Kwa hiyo tunatafuta kila namna ya kumwenzi. Ruge mambo ni mengi sana, kwa sababu mambo ya vipaji, mambo ya creativity. Kwa hiyo sisi tuna mambo mengi sana ambayo tunatakiwa kuona namna gani tunaweza kuyachannel, na bado nataka kushirikiana karibu sana na rafiki yake wa karibu, Joseph Kusaga. Kuna mambo ambayo tayari tulikuwa tunayaongea, nadhani mengi ambayo tunaweza kuyafanya tuyafanye katika namna ambayo itaweza kumwenzi Ruge, ikiwa ni pamoja na kutafuta namna kuona ukumbi wa kisasa na nini, basi unaweza kuona namna gani kwenye kitu gani tunaweza kumwenzi Ruge, lakini tunasubiri kwanza msiba upite, alafu kae, maanake huwezi kujifanyia bila baraka za watu ambao ndio wa karibu.
Hayo ni maneno yake Benjamin Sitta, meya wa manispaa ya Kinondoni, katika kumwenzi wanamchakato huo, na mengineyo tutaendelea kuyafahamu, lakini tutarudi tena Harris Kapiga.